DsInTheMorning. Yaje ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Tuna, nipo ready ku drop na stori zote kale ambazo zinafanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Kwa Afrika Mashariki bado pigo limekuwa kubwa sana baada ya Tanzania kuondoshwa kwenye mashindano ya AFCON 2019 wakicheza na Algeria na kuruhusu magoli 3-0. Lakini vivyo hivyo pia Kenya wamefungwa goli 3 na Senegal. Kwa Afrika Mashariki tunaendelea kuchapwa sawasawa kwenye mashindano ya AFCON 2019. Sisi kama DsInTheMorning tunatoa pongezi pia kwa Taifa Stars kwa kuthubutu na kuingia kwenye AFCON mwaka huu, na tunategemea yale makosa yote ambayo yamejitokeza kule Egypt yatafanyiwa kazi na tutapata ushindi kwenye mechi zijazo. Wakati mashindano ya AFCON yanaendelea kule nchini Egypt, ni kwamba sasa hivi kuna za chini chini kwamba Rosa Ree pamoja na Timmy Tdat kutoka kule nchini Kenya ni kapo, au sio? Kapo yao hii imekuwa ni asirisiri sana kwa mujibu wa mashabiki ambao wametia comment kwenye picha ya Timmy Tdat akiwa na Rosa Ree wakiwa wamevalia jezi ya Kenya na wakiwa wanaiombea mema Kenya kushinda kwenye mchezo wao wa AFCON hapo jana ambao walicheza na Senegal. Inasemekana kwamba sasa hivi Rosa Ree yuko kule nchini Kenya akiwa anakula bata na kuenjoy pamoja na Timmy Tdat. Sasa Timmy Tdat hajulikani kama ni project wanafanya tena together, lakini uvaaji wa t-shirt iliyoandikwa Kenya uliovaliwa na Rosa Ree umezua maswali kidogo kwamba huenda Rosa Ree hafagilii kabisa Taifa Stars au hapendezwi na mwenendo wa Taifa Stars kwenye AFCON mwaka huu 2019, na akaamua kumuunga mkono Bae ambaye ni Timmy Tdat, na wakaposti picha kwenye Instagram account ya Timmy Tdat. Ambacho ukifahamu kuhusiana na kapu ya Ben Pol pamoja na Anerlisa, hii ni story kubwa kutoka kule nchini Kenya. Ni kwamba Ben Pol kwa mara ya kwanza kabisa ametaja kiasi cha pesa ambacho amekitumia kununua pete ya mpenzi wake, lakini ameweka wazi kwamba Ben Pol sio shabiki wa mabinti wembamba, yani anataka mademu wenye shape, au sio eh? Kwa hiyo ambacho kimempeleka Ben Pol kule nchini Kenya pia huenda ni shape ya Anerlisa, na amekubali kinoma akiwa anapiga story na Doki. Nimedaka hiyo clip ikiwa anasema ametumia zaidi ya shilingi milioni 22 kununua pete ya engagement ya mchumba wake, au sio? Lakini alipoulizwa je, anapenda wanawake design gani, akadai anapenda wanawake wanene wenye shepu kali.
Down to earth, nini, mtu anamuogopa Mungu.
Ah, mimi pale wewe upendagi hizi maips, unajua hizi makono upendagi. Unapenda kama mimi wewe. Pale umekuaje, umependa nini?
Mimi napenda mahips, napenda mashape. Ndio mambo yangu.
Ati na ile pete yenu pesa ngapi?
Ile dola 11,000.
11,000 hiyo ya Kitanzania inakuwa kama milioni shilingi ngapi hiyo?
23,
Milioni 23 something huko.
24, 23, 24.
Beni. Beni.
Yeah.
Wewe matonya wewe.
Mapenzi na nguvu.
Matonya, matonya, matonya. Hiyo pesa nani katoa?
Ni matonya lakini mapenzi na nguvu.
Nani chapa hiyo venye ametoa?
Ushasikia mtu anasema mimi naweza kashika bomu, nikadaka bomu kwa sababu ya mapenzi.
Story kubwa leo hii nyingine ambayo imetembea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha ambayo imemuonyesha Kanye West kama yuko kule nchini Japan akiwa anaendelea kutengeneza projekti zake. Sasa picha hii imefafanua mengi kwamba Kanye West amesafiri kutoka Marekani mpaka kule Tokyo kwa ajili tu ya kwenda kutengeneza kazi zake. Nikukumbushe kwamba mwaka jana 2018 Kanye West alishawahi kuja front kwenye media na kudai kwamba kuweka wazi kwamba bana pande za Japani patulivu kinoma na watu wake ni wakarimu. Lakini Kanye amekuwa na taratibu ya kutembelea nchi mbalimbali kama Uganda, pia alishawahi kutembea na kujifunza masuala mengine kibao, na akiwa anatafuta sound mpya ambayo ata introduce duniani. Kutoka kule nchini Marekani nataka nikuletee story moja kubwa ya Blueface. Ni rapa kutoka kule nchini Marekani. Jamaa ameweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na warembo wawili wote, akiishi nao nyumba moja, akila nao bata na akiwa anaspendi nao muda wote ule, au sio? Lakini mmoja mrembo huyo ni mke wake, yani mama wa mtoto wake mmoja.
Look, PSA, these ain't my hoes. These my girlfriends. Committed relationship.
DsInTheMorning.